Muasi ni shetani. Shetani ndiye aliasi. Kwa nini? Hakuwa na mwili. Shetani hakuwa na mwili. Kwa hiyo roho yoyote haina toba baada ya kuasi, kwa sababu alternatively ni mwili. Ndio maana mtu akiwa katika mwili ana nafasi kubwa sana ya kutubu, lakini ukisha kufa ukawa katika roho, ukawa katika roho tu, hakuna toba tena. Sasa shetani alikuwa ni roho, na wale malaika zake aliowashawishi pia ambao walimkubali yeye, malaika wa Mungu walioasi pamoja na shetani ni roho. Kwa hiyo kulikuwa hakuna tena uwezo wa kutubu walipoasi. Sasa waliasi kijeshi, waliasi kijeshi. Sasa walipoasi kijeshi, hakuna toba juu ya jeshi, ni kuua tu, hukumu yao ni kifo. Basi mtu aliyeasi kijeshi hukumu yake ni kifo. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba shetani akiwa ameshaasi. Narudia tena, Mungu aliposema tufanye mtu kwa mfano wetu, tayari shetani alikuwa ameshaasi karne karne za karne. Kwa hiyo utawala ulikuwa tayari umeshagawanyika. Sasa kumbuka, mbinguni hakuna usiku na mchana. Mungu alimuumba mwanadamu katika roho. Sikiliza kwa makini, ule mpango alipoumba katika roho, tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa madaraka ya ugomvi yalikuja kwenye Mungu kupanua utawala wake, kwa sababu shetani asingeasi kama Mungu asingekuwa na mpango. Ule mpango kabla neno alijatangulia kuja duniani, tayari Mungu alishafanya mtu. Anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, maana yake ni mwanzo, ili sisi wanadamu tuliokadiriwa kufahamu tupate pa kuanzia. Hivi vitu vyote unavyoviona, smartphone, kamera, taa, meza, nyumba, magari, havikuwa halisi kabla havijawa wazo. Shetani alipoona ule mpango wa Mungu kwenye vikao kama wazo, ndipo akaanza kutengeneza uasi wa kwenda kutawala, kwa sababu utatawala nini kama hakuna kitu kilichozaliwa? Shetani aliasi ili akatawale wazo la Mungu. Tuko pamoja? Maana yake ni sawa na ikulu au serikali fulani inayoweza kukaa na baraza lake ikajadili mipango ya miaka 50 ijayo. Sasa mwenye tamaa akisikia ule mpango anawahi mbele. Kwa shetani akatangulia, akajua ule mpango umeshaasisiwa, huyu mtu ataletwa tu katika mwili, mimi nitaweza kumwahi pale. Kama watu wanaelewa. Kwa hiyo shetani asingeasi kama mpango wa Mungu wa kumfanya mwanadamu katika mwili usingelikuwepo. Sasa unaasi kufanya nini ili ukatawale kitu gani? Watu wanielewe. Mnaweza mkawa marafiki na mtu mkawa katika hali ya umaskini sana. Hata vijana wengi tunaona wanatoka katika kaya ya vijijini kule, baba yake maskini na huyu naye maskini, wakakutana wakakubaliana jambo, wakasema twende Dar es Salaam tukatafute maisha. Wakawa na wazo la lililowatoa kule kijijini Sengerema au kule Nyakanazi, wakakubaliana tukatafute maisha Dar es Salaam. Tukifika Dar es Salaam tutaanzisha kampuni yetu. Hiyo kampuni yetu sisi itakuwa ni ya kuuza maua. Lakini hawana pesa. Wakaandika mambo yao ya baadaye, yale makubaliano kwamba kampuni yetu ikikua tutakuwa tunagawana asilimia 50 50, mimi nitakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Wanazungumza vizuri. Sasa yale maono hayafikiwi kutoka kwenye wazo kwa wakati huo. Wanaenda wanachukua hatua, wanafika labda wanakaa, wanaanza kuwa vijana wa mtaani, wanaanza wanakosa mahali pa kulala. Mimi nimeshuhudia sana vijana wengi walio na maono makubwa. Hata mimi mwenyewe nimepita huko. Si umenielewa? Wanakubaliana, wanaishi maisha ya tabu, wanabeba mizigo Kariakoo, lakini wanawazo kwamba si mizigo tunabeba tupate mtaji, mahali pa kuanzia. Wengine watauza ndizi, wengine watauza karafuu, wengine watauza sokoni, watakuwa wanabeba mizigo kwenye matoroli ili wapate kitu. Wengine watakuwa wapiga debe, lakini wana malengo. Kuna rafiki zangu wengi sana ambao mimi nilikuwa nawafahamu, wakiwemo wakina Eric Shigongo waliotoka miaka ya nyuma huko Mwanza Nyakato, ambao walikuwa ni watoto wa maskini kabisa, walikuwa na wazo, kwa sababu kilichowapeleka kwenye ule mji ni kutafuta hatima yao kwenye yale maono waliokubaliana ambayo kwenye karatasi. Sasa upenyo ukishaanza kupatikana, yule mwenye nia mbaya, sio kwamba wazo litakuja mwishoni. Huku mwanzoni anasema mimi nikipata tu mali, huyu namgeuka. Kwa hiyo ndio maana watafikia tu hatua wakianza ile kampuni yao, wameanza kupata mpenyo, wakaanza kupata mali, mmoja anaanza kumdhulumu mwenzake, anajitenga. Ndicho kilichotokea mbinguni, kwa sababu kuna kitu cha kuzaliwa kinaenda kutokea. Kwa hiyo unaona mtu anaanzisha huduma. Sasa haimaanishi umeitwa na Mungu au unatafuta tu akili zako mwenyewe. Mimi sitaki kutofautisha kwamba Mungu amekuita au wewe tu umeenda chuo cha Biblia ila tu una maono ya kuwa mchungaji. Pengine umependa, maana atakaye kazi ya askofu atamani kazi njema. Pengine umetaka tu kazi ya uaskofu ukafungua dhehebu kwa maana umetamani kazi ya uaskofu. Haimaanishi Mungu anataka maaskofu. Ukaanzisha dhehebu lako ukawa askofu na ukawa na watu chini yako. Ngoja nikwambie, utakuwa na mpango mzuri sana. Na pengine wakati unaanzisha mlikuwa wawili au watatu, mkakubaliana kuanzisha hilo dhehebu. Lakini yale malengo yatakapotaka kufikiwa mnatofautiana.
Kwa nini? Utawala. Sasa shetani alipoona wazo la Mungu ni kumuumba mtu, halafu anamkabidhi dunia nzima, akasema hii dunia hawezi kuichukua. Hawezi kuichukua. Kwa hiyo shetani alikuwa anapigana na wazo la Mungu. Adamu alikuwa ni wazo la Mungu. Ni wazo la Mungu.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.